Tawfiq Online TV.
Nuru ya Jamii.
Angalia Allah Subhanahu wa Ta'ala alitaka kumuonja Nabii Allah Ibrahim kwa hii zawadi aliyokuwa amempa Nabii Allah Ibrahim ya kijana mwema, akataka kumpa na mtihani ili amwangalie kwamba subra yake iko kawi, imani yake ina nguvu. Akamuotesha, yani akamuonyesha katika usingizi kuwa yeye anamchinja mwanaye. Nabii Allah Ibrahim akaona siku ya kwanza akimchinja mwanaye, siku ya pili pia akaota tena ndoto kama hiyo, na siku ya tatu ambayo inaitwa ni yaumu tarwiya, ikabidi sasa amuite mwanaye amuelezee ile ndoto ambayo kwamba ameiota usiku. Akamwambia, ya bunayya, ewe mwanangu. Sasa angalia hapa pia kuna funzo. Kabla sijaendelea, tuangalie hili funzo la Nabii Allah Ibrahima akimuita mwanae Ismail. Alimwambia ya bunayya, ewe mwanangu. Alimuita kwa pole. Na sisi hapa tunafunzwa kwamba sisi pia kama wazazi yatakikana kama kuna jambo lolote umelisikia au umeambiwa kuhusu mwanao au kuhusu binti yako, usiende ukakurupuka tayari umeambiwa kesi zako ukaenda ukampiga au ukamfukuza au ukamtukana, bali unafaa umuite kwa upole, ukae naye, uongee naye kwa upole, halafu ndio umuulize yale mambo ambayo kwamba umeyasikia huko nje. Ndio hata ule mwanao ama binti yako ukimuuliza kwa upole, ndio na yeye atakueleza zile shida. Kama kuna mtu alitaka kumfanyia ubaya au hapa nyumbani kwako kunafanywa mabaya, atakueleza, atafunguka, kwa sababu yajua baba yake ana urafiki na yeye, baba yake ni mpole. Lakini kama wewe utakaa katika nyumba, katika familia umekaa kama simba, yani ukiingia wewe amani inakosekana. Kama watu walikuwa wamekaa wazungumza, ukishakuingia watu wote wakimbilia ndani kwa sababu ya ukali wako. Sio usimba huu ambao unatakikana katika familia. Usimba unaotakikana ni ule kuongoza familia yako katika matendo mazuri, katika matendo ambayo kwamba yatamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sio usimba ambao kwamba ukishakuingia wewe watu wote hawana amani, kwa sababu ukiongea ongea kwa ukali, kitu kidogo ushasukuma gofi, kitu kidogo wataka upige mtu. Huo sio usimba ambao kwamba unatakikana katika familia, bali usimba unaotakikana ni uongoze familia yako. Sasa ya bunayya, ewe mwanangu, inni ara fil manami, hakika yangu mimi nimeona katika ndoto, nimeona katika usingizi wakati nimelala, anni adhbahuka, kwamba mimi nakuchinja wewe.